Naam, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma ile sura kwa mistari ya kurukaruka. Kuna vitu vya msingi ambavyo siku ya leo natamani tuweze kujifunza. Mstari wa kwanza, Mwanzo 32 mstari wa kwanza. Biblia inasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Ukitoka pale tunaenda mpaka mstari ule wa 24. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja lake la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Mstari wa 26, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Mstari wa 28, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Mstari wa 29, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akasema, kwa nini waniulize jina langu? Akambariki huko. Mstari wa 30, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha siku ya leo. Hii ni Morning Devotion na leo tuko siku ya 34, tunaendelea na uchambuzi wa Biblia, lakini pia tunaendelea na maombi yetu ya kuendelea kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Sasa siku ya leo nimeenda kusoma andiko hili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 na kichwa cha ujumbe wangu inasema njia sahihi. Njia ni uelekeo. Ningeweza kusema uelekeo sahihi. Naposema uelekeo namaanisha mahali fulani au direction fulani ambako watu wengi huwa wanapenda kupita. Kila mtu anapozaliwa huwa kunakuwa kuna njia yake ambayo Mungu amemwandalia aweze kupita. Kuna maandiko mengi ambayo yanathibitisha hilo kwamba kuna njia, ziko njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akapita katika kuelekea hatima yake. Tokea siku ambayo wewe unazaliwa, Mungu alikutengenezea njia ambayo utaipitia hadi kufikia kwenye hatima yako. Na kwa bahati mbaya sana, kitu ambacho hukijui na ambacho pengine kimekutesa kwa muda mrefu ni kwamba Mungu anajua kwamba njia sahihi ya wewe ili uweze kufikia hatima au malengo ambayo umejiwekea ni ipi. Mungu anaijua. Lakini sasa wewe kwa sababu ya kutokujua njia sahihi ya kwako ya kupita inayoenda kukupeleka kwenye hatima yako, inayoenda kukupeleka kwenye mafanikio yako, unawezekana ukawa umezunguka sana, umepita njia nyingi ambazo hazitoboi, umepita njia nyingi ambazo hazifiki kwenye hatima yako. Yawezekana umetumia nguvu kubwa kupita kwenye njia nyingi ambazo hazifiki mwisho, njia ambazo hazikupeleki kwenye ile hatima ambayo Mungu amekuandalia. Na hiyo ndio ilisababisha wana wa Israeli walizunguka kule jangwani miaka karibia 400 bila kufika sehemu ambayo Mungu aliwaahidia wafike. Wamezunguka miaka mingi sana jangwani kwa sababu hawakuwa katika njia sahihi. Sasa leo andiko hili, neno hili limekuja katika mfano wa kawaida kabisa wa njia sahihi, hivyo hivyo njia sahihi kama njia sahihi. Angalia mstari ule wa kwanza. Anasema Yakobo akashika njia yake, bold lile neno njia yake, na malaika wa Mungu wakakutana naye. Yaani kuanzia hapo tu kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukajifunza kwenye hilo andiko. Hilo tu moja, kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa kwanza. Ile tu Yakobo akashika njia yake, alafu na malaika wa Mungu wakakutana naye. Tafsiri yake ni nini? Kumbe kuna njia, zilikuwepo njia nyingi. Zilikuwepo njia nyingi ambazo hazikuwa za Yakobo. Lakini Yakobo aliposhika njia ya kwake, ndipo malaika wa Mungu akakutana naye. Kwa hiyo wapo malaika ambao wamekaa kwenye njia yako ambayo ni sahihi, wanakusubiri wewe uende kwenye njia sahihi. Na moja ya lengo la hao malaika ambao wamekaa katika njia ya kwako ambayo ni sahihi ni kukubadilishia jina na kukubariki. Hiyo ndio main objective. Nataka niseme nini?
Kuna mtu ambaye tokea amezaliwa kuna vitu anavifanya ambavyo sio sahihi, ambavyo hakutakiwa yeye avifanye. Yawezekana Mungu alivyokuumba alikudesign wewe uwe, let's say, uwe pengine ni nesi au uwe daktari au uwe mwanasheria, lakini sasa wewe haujapita katika njia hiyo ambayo Mungu alitaka upite, ila umedeviate, umeenda kwenye kazi ya upolisi, au umedeviate, umeenda kwenye kazi ya ubenka, umedeviate, umeenda kwenye kazi ya biashara. Wengine wamedeviate, wameenda kwenye kazi za urubani. Maana yake ni kweli kitu anachokifanya yawezekana kikawa sahihi kabisa, lakini sio njia ambayo Mungu alitegemea kwamba atakukuta. Kwa hiyo kuna njia ambayo Mungu anategemea anapokukuta katika ile njia, ndipo ambapo atakubariki. Kuna malaika ambao huwaga wapo tu, Mungu amewaachilia, wako katika njia ambayo Mungu anategemea wewe utakuwepo. Kazi hao malaika ni kukubariki tu. Sasa angalia, Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Ukija sasa kwenye mstari ule wa 24 ndio unakutana, ndio unapata sasa story kamili kwamba kwenye hiyo njia ambayo Yakobo alikuwa anaendelea kupita kitu gani kilitokea. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Huyo ni malaika wa Mungu. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka na uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Tunajua jinsi ambavyo jina la Israeli lilivyokuwa kubwa. Biblia inaeleza kwa habari ya Mungu wa Israeli, lakini pia kwa habari ya taifa la Israeli. Ni jina ambalo limekuwa kubwa kubwa kubwa. Sasa Mungu anapokubariki anakupatia jina jipya. Jina limebeba baraka mpya. Jina limebeba mafanikio mapya. Jina limebeba kuinuliwa sana. Jina limebeba neema. Jina lililobeba ahadi za Mungu katika maisha yako. Sasa Yakobo anakutana na malaika akiwa yuko katika njia yake sahihi. Njia yako sahihi ni ipi? Inawezekana wewe ulitakiwa kuwa daktari, lakini leo tunavyozungumza na wewe ni mwalimu. Sasa usitegemee zile baraka ambazo Mungu alikuwa amekuandalia utazipata kupitia kazi ya udaktari, utazipata kwenye ualimu. Haiwezekani, haiwezekani. Ni kama ilivyo mashariki na magharibi. Inawezekana Mungu alikuwa amekuandaa wewe uwe mwalimu, lakini wewe leo ni askari polisi. Usitegemee baraka katika kazi ya uaskari polisi wakati huo Mungu alikuwa amekuandaa kwenye eneo la ualimu. Kwa hiyo kuto kufanya vitu sahihi, kuto kupita katika njia zetu sahihi, ndiko kulikopelekea kuchelewa kwa ahadi zetu kutimia katika maisha yetu. Ndiko kunakopelekea wakati mwingine baraka za Mungu zisitufikie kwa sababu tumepishana na chaneli sahihi ambayo imewekwa baraka za Mungu. Kwa lugha nyingine ningesema tumepishana na gari la mshahara katika njia sahihi. Wewe unaenda Dar es Salaam, unatokea Mbeya, lakini badala ya kukaa upande gari uende Mbeya, unapanda gari ambayo inaenda Songea. Ikipita Songea inaenda mpaka Tunduru, inaenda mpaka wapi ule wanaita Tunduru. Ukipita Tunduru unaenda mpaka Lindi. Ukipita Lindi unakuja Mtwara huko, unaenda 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 mpaka uende ukatokea Dar es Salaam. Shida itakayokupata ni kwamba utachelewa sana kufika Dar es Salaam, au cha pili unaweza usifike kabisa Dar es Salaam, lakini cha tatu utatumia gharama kubwa sana, lakini cha nne unaweza usifurahie kabisa safari kwa sababu utachoka sana. Sasa hayo ni baadhi ya madhara machache ambayo yanaweza kutokana na wewe kuwepo katika njia isiyokuwa sahihi. Sijajua nazungumza na nani siku ya leo, na sijajua kwa nini ameachilia ujumbe huu ndani yangu, ya kwamba kuna mtu ambaye anapambana na maisha siku ya leo, lakini kwa sababu kitu anachokifanya sio sahihi. Na utajuaje kwamba sio sahihi? Kitu sio sahihi kwa sababu unatumia nguvu kubwa, halafu matokeo unaona ni kidogo. Kitu sio sahihi kwa sababu ulipoanza kukifanya hicho kitu haukusikia wito wa ndani wa kufanya hicho kitu, haukusikia sauti ya Mungu ya ndani inayokuongoza ufanye hicho kitu. Hicho kitu unachokifanya sio sahihi kwa sababu ulipokuwa unaanza hukumuomba Mungu kwanza. Hukumuomba Mungu. Na kila mtu ana njia sahihi ambayo Mungu amemwandalia, ambayo kama atapita kwenye ile njia sahihi, Mungu ameandaa mafanikio katika hiyo njia. Sasa nakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. Mimi sijui unapita njia gani. Nimekupa tu in nutshell hili somo, lakini kwa muda wako utasoma kitabu kile cha Zaburi 32 mstari wa 8. Ninajisikia moyoni kwamba tusome hili andiko, maana kuna mtu hapa atasema kwamba sasa mwalimu, Imekuwaje umeanzisha andiko from nowhere? Ngoja nisome na hili andiko. Nisome na hili andiko Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi sura ya 32 na mstari ule wa 8. Hii hapa. Hii ni Zaburi sura ya 32. Zaburi 32 mstari wa 8. Biblia inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yani full stop. Anasema hivi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu nikikutazama, likikutazama. Tafsiri yake ni nini? Kuna njia ambayo unatakiwa kuiendea, kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya, kuna modality ambayo unatakiwa kufanya biashara yako, kuna namna ambavyo unatakiwa kufanya kazi unayoifanya, kuna namna ambavyo unatakiwa kufanya huduma yako, kuna namna ambavyo unatakiwa kuenenda katika ndoa yako, kuna namna ambavyo unatakiwa kuenenda katika malezi ya watoto wako, kuna namna ambavyo unatakiwa kuenenda hapo mahali unapoishi. Iko njia sahihi ambayo unatakiwa kuipita wakati wa kufanya na kutekeleza majukumu yako. Lakini shida ni kwamba wewe Mungu hajakufundisha hiyo njia, ila umejianzia mwenyewe au umejifundisha mwenyewe. Na ndiyo maana tuna haso sana. Kuna maeneo ambayo tunazunguka miaka nenda miaka rudi hatutoboi, kwa sababu we are on the wrong way, we are on the wrong mission. Kama ukikaa katika njia sahihi, Mungu atakutana na wewe katika hiyo njia sahihi. Lakini kama hiyo haitoshi, ukisoma kile kitabu cha Mithali 3. Mithali 3, twende hapa. Mithali, maana kuna wale wenzangu na mimi ambao wanasema maandiko ya Mungu lazima yawe mengi sana ndipo wataamini kwamba ninachokisema ni Mungu ndiye anasema na wewe. Hebu nikusomee kitabu kile cha Mithali, wewe ambaye unapata shida na maandiko machache. Nikusomee kitabu kile cha Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3, Mithali ile sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yake. Mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Tafsiri yake ni nini? Ziko njia nyingi sana, lakini njia sahihi inaweza ikawa ni moja tu ndio ambayo inatoka. Sasa umepambana na njia nyingi ambazo hata hujui mwisho wake ni nini. Lakini kumbe ukimshirikisha yeye Mungu, atanyoosha mapito yako, atakupa clarity ya njia, atakupa focus ya njia sahihi ambayo unatakiwa kuipitia ili uweze kufikia malengo yako. Sijajua kama kuna mtu amenielewa katika jina la Yesu, na kuombea Roho Mtakatifu, naomba akupe neema ya kuelewa ujumbe huu, ya kupita katika njia sahihi. Unapopita katika njia sahihi, unakutana na neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, ya uwezesho usiokuwa wa kawaida. Ukipita katika njia sahihi, ndipo utakutana na malaika wa Mungu watakaobadilisha majina yako ya laana, watakupatia jina jema, na hatimaye utafikia kwenye hatima ya baraka ambazo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Naomba nikuombee kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa kutuamsha salama tena. Mungu, namleta msikilizaji wangu katika mikono yako. Ninajua yawezekana Mungu wa mbinguni hakuwa anajua kwamba kuna njia sahihi ambayo anatakiwa kupita ili aweze kufikia mafanikio yake. Lakini Mungu, siku ya leo umesema na sisi kwa habari ya kufuata njia sahihi. Naomba Mungu tusaidie. Kuna wakati pengine hatujui. Tuonyeshe njia zako e Bwana. Tujulishe njia zako ambazo tunatakiwa kuzipitia ili tuweze kukutana na baraka zako. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo tumeendelea kuyafanya ambayo Mungu sio mpango wako katika maisha yetu. Na hayo mambo yamesababisha wakati mwingine tumechelewa sana kupata hatima au kupata matokeo ya vile ambavyo tunavifanya. Na wakati mwingine hatujafikia kabisa kwenye hatima au kwenye matokeo ya vile ambavyo tunatakiwa kuvipata. Lakini pia wakati mwingine tumechoka sana njiani, wakati mwingine tumekata tamaa kwa sababu tumepita njia ndefu ambazo hata hazitoboi upande wa pili. Mungu turehemu, tusamehe, tutakase. Na muombea katika jina la Yesu, muonyeshe njia sahihi anayotakiwa kuipitia kuelekea mafanikio yake, anayotakiwa kuipitia kuelekea hatima yake njema, anayotakiwa kuipitia kuelekea matokeo yake katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikamfunike msikilizaji wangu, mpatie neema na nguvu ili kwamba Bwana akapite katika njia sahihi na akaone matokeo ya baraka zako katika njia sahihi ambayo umeiachilia kwake. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea njia sahihi sasa katika jina la Yesu. Amen.
Na kutuma ukabarikiwe kwa jina la Yesu, na kutuma siku ya leo, siku ya leo ikawe ni ya baraka kwako, siku ya leo ikawe ni ya neema, siku ya leo ikawe ya wewe kuona njia sahihi. Mungu akakupe njia sahihi, Bwana akakuonyesha njia sahihi unayotakiwa kuipita kuelekea mafanikio yako katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.